Mtazamaji, natumai mzima popote pale ulipo, tunaungana tena kwenye taarifa zetu za saa 7 mchana. Tunaanza na viamsha hamu.
Tuliambiwa tusubiri, tutaitwa. Mpaka saa hii hatujapata mwelekeo.
Kamati ya Seneti ya dadisi mpango wa ajira za ughaibuni chini ya Wizara ya Leba, vijana wakilalamika hawajapata kazi.
We want our children, our students and our children to go to their school safely, arrive their school safely.
Wadau wa elimu waitaka serikali kuimarisha usalama maeneo ya Baringo kabla ya shule kufunguliwa wiki hii.
Watoto saa hii wanakuja bila kukosa. Nikifika shuleni nikiuliza mwalimu anasema watoto wanakuja, siku hizi hakuna watoto absent.
Serikali ya kaunti ya Busia yaanzisha mpango wa lishe shuleni baada ya ripoti kuonyesha asilimia 15 ya watoto wamedumaa.
Bridge maji ilikuja ikabeba watu wakafatiliwa, lakini hata kiongozi wetu aliye katika kiti Bwana Nzambia hakushughulika.
Wakazi wa Makueni waitaka serikali kujenga madaraja kwenye mito hatari ambao hufurika msimu wa mvua. Karibu. Kamati ya Seneti kuhusu leba na maslahi ya jamii inakutana na wawakilishi 89 wa vijana waliosajiliwa kwenye mpango wa ajira za ughaibuni na Wizara ya Leba. Inaarifiwa kuwa vijana hao walilipa mamilioni ya pesa, lakini hadi kufikia sasa hawajapelekwa ng'ambo kufanya kazi walizoahidiwa. Hem, tusikilize yaliyokuwa yakijiri.
Registered as they have indicated.
Thank you, Chair. Yes, Marlo Smart Hires is listed in the National Employment Authority Integrated Management System with a certificate valid from 25th October 2024 to 24th October 2025. Chair,
Chair, if I can ask them to also check the registration of that company officially.
Let me just continue. Acha tumalizie. Let us finish.
Yes, Chair. On eCitizen, Marlo Smart Hires is registered under CPR 2012 88171. Thank you, Chair.
Oh, okay.
Come again, CPR?
CPR /2012/88171.
Can we also get the directors of the company, please? The names of the directors registered.
Yeah, yes, Chair. Subject to payment, we can get the CRs of the company.
Yeah, that's okay. Okay. Ndugu yetu Jeffrey, endelea.
Okay. I was to clarify on this mambo ya 40,000.
Yes.
Mambo about the 40,000, here is the processing fee commission charges. You will be guided on each step used on the country and job applied for. You are required to facilitate a fee of 55,000 fully ascertained your candidateship. This will cover medical, 15,000 will cover the medical, visa guaranteed 20,000, good conduct, Qatar Embassy attestation 7,000, pre-departure training 5,000, document certification 5,000, and processing administration 5,000. There, where applicable, refund will be made on processing not incurred before insurance of fee 14 days. The processing administration fees unrefundable.
Ni kutoka kwa Umepata hiyo kutoka wapi?
Yes. This was the terms and conditions.
Okay.
Yes.
Ya wapi?
Ya Smart Maro. That is
Smart Maro.
Can we have that checklist you are reading?
Wacha tukue nayo. Endelea.
Okay, after I paid the 40,000, we were to wait for the date of.
But Chair, as we proceed, allow the legal to enlighten us on the directors and how possible do we have that company in that NEA's list as a company, yet we don't have it in the eCitizen? How is that possible?
Council?
Maybe we can proceed as they verify, because we did a search of all around 15 companies, and the one company we could not get a CR12 as at yesterday, close of business yesterday, was Malo Smart Hires. So all the other CR12s are with us.
How did NEA shortlist that as an agent? Huh? Yet it is not registered legally.
And as you do that, John Mwangi Muthee is who? Or you're the one? So why don't you then explain what exactly happened? Naona kama Geoffrey ni kama umemaliza. Ama? Haukumemaliza? Aendelea. Lakini I have documents for John.
We were posted in the same country.
Pardon?
Okay, we were posted in the same country with Bote Githae. So mimi nilikuwa naenda kazi ya scaffolders na yeye alikuwa naenda ya carpenters. So we are on the same process.
Okay. Maana Geoffrey endelea, lakini hizi documents ni za John. So maybe akipresent ndio utalete. Rudisha hii. Huyu mwingine. Okay.
Okay, after
Endelea Geoffrey.
I paid 40,000, I clarified to them that I have done the payments to the KCB Bank. And the number I clarified to was 0709 4. Oh, can I?
No, let's continue, lakini usiwachana tu namba.
Okay, I have the number that I clarified to them that I have done the payments. Then from there, I was told I'll be given the date on which the visa will be out.